Miongoni mwa stori kubwa sana kwa mwaka huu 2020 ni pamoja na ile ambayo ilihusisha wasanii wawili kutoka katika record label ya Kings Music kwa maana ya CHEED pamoja na KILLY kujitoa katika record label hiyo, na kutokana na sababu zao ambazo wao binafsi walizieleza. Ushasoma eh? Sasa zimeshapita siku nyingi toka ALIKIBA atemane nao kufanya nao kazi na wameshaendelea na maisha yao by the way. Sasa ALIKIBA jana akifanyiwa mahojiano kwenye kipindi cha XXL pale Clouds FM aliulizwa kama mpaka sasa hivi kuna mawasiliano yoyote ambayo yanaendelea kati yake pamoja na wasanii ambao alikuwa akiwa own katika record label ya Kings Music au la, ambapo ALIKIBA alijibu hivi.
Nadhani wako mbioni katika kufanya harakati zao za kimziki.
Okay.
Aha.
Hata kama hawajanitafuta, lakini na imani ipo siku watanitafuta. Yeah, kwa sababu mimi naona kama ni muda mfupi tu wameondoka, kwa hivyo haina haja, labda wanajiandaa na kufanya vitu vya majukumu yao ambayo yamewapeleka huko.
Unahisi watakuwa kwenye lebo nyingine labda wameenda au unahisi itakuwa hivyo?
Pia itakuwa ni mafanikio. No, sihisi.
ALIKIBA inakuwaga hivi wakati
Kweli.
Sihisi.
Eh.
mwingine mimi labda sipo ofisini, labda mimi niko ofisini ama Dazen ama Adamu, mimi labda niko sehemu nyingine.
Mm. Ehe. Ehe.
Umeona, kuna kitu inabidi aniulize, oya, kuna kile kitu uliongea siku ile bana, unakikumbuka kile? Tunakumbushana. Ishaitokea unakumbuka kitu, bana, nataka nimuulize nani? CHEED, Ishai kutokea wewe?
Inatokea.
Yeah, inatokea sana. Mimi huwa na practice, napenda kutengeneza beats.
Okay.
Nimekuwa nikifanya hivyo toka nikiwa katika studio ya Sharobaro zamani tu, mimi na Bob Junior zamani sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa hiyo passion imekuja tena baada ya kuona napenda sana kuimba imba, muda mwingine nakaa tuko bored, na sasa hivi quarantine inakuwa kidogo inakufanya ufikirie kufanya vitu vingi sana.
Okay.
Mm.
Unajifunza vitu vingi zaidi.
Mwisho unaweza ukashangaa tu umejitia katika group la watoto nyumbani mnacheza wote. Hiyo ni vitu vingi ambavyo vinafanyika. So mimi kwa upande wangu natumia sana katika kutengeneza beats, kutengeneza mziki. Mara nyingi nilikuwa nikimpigia sana CHEED wakati nahitaji msaada au kunielekeza kitu na nini.
Eh.
Kwa sababu akina CHEED walikuwa wanakaa karibu na nyumbani pale ninapokaa.
Yeah.
So yeah, hivyo.
Na wanapokea mnaongea fresh.
And
Hiyo ni baada ya kuondoka.
hiyo ni baada, before. Hiyo ni before.
Before, baada ya kuondoka amuulizani hivyo faili fulani liko wapi kwenye nani, kwenye laptop silioni.
Za hivyo.
No, kwa bahati nzuri najua kila kitu kinachoendelea sasa hivi katika nani.
Sio tatizo.
Na una
Je, wanaruhusiwa kuja kuendelea kurecord na nini? Unajua sometimes kuna comfortability ya sehemu. Unajua, kwa mfano tulipokuwa hapa tulikuwa na record tuna enjoy. Sawa, hatuko tena na brother yetu ALIKIBA tufanye naye kazi, lakini wanaruhusiwa kuja studio na kufanya vile ambavyo wanafanya.
Kiukweli nisingependa kuzungumzia sana hilo.
Sawa.
Ungependa to move on.
Sikupingi. Sikupingi, sikupingi.
Tuachane nao.